Karakta au tabia za Tundu Lissu ambaye wewe unadhani ni mtu sahihi kwa sasa kukiongoza Chadema, watu wengi wanamuona kama ni mtu wa harakati, ni mwanaharakati. Freeman anaonekana kama ni kiongozi. Sasa wanaopinga mgombea wako wewe ambaye ni Tundu Lissu wanasema Chadema kama chama cha siasa kilipofikia hakipaswi kuendeshwa kama kikundi cha harakati na hakipaswi kuwa chini ya kiongozi ambaye ana element za wanaharakati. Kinapaswa kubaki kwenye mikono ya mtu ambaye ni kiongozi, ana kaliba ya uongozi.
Kwanza wanaosema hivyo hawajui hata maana ya neno harakati, hawajui. Wametengenezewa taswira kwamba harakati na wanaofanya hizo harakati ni watu fulani hivi ambao wanafanya jinai, kitu ambacho sio ukweli. Kasome historia. Kwa mfano, kwa wanasheria, hakuna mwanasheria yeyote mahiri duniani ambaye hakuwa mwanaharakati. Nelson Mandela huyu ambaye kila mtu anamsifia kwa kazi aliyoifanya pale Afrika Kusini, alikuwa mwanaharakati. Bill Clinton mwanaharakati. Barack Obama mwanaharakati. Nani yule Michelle Obama mwanaharakati. Sasa inategemea we harakati unavyozungumza unamaanisha nini. Kama unamaanisha kwa tafsiri iliyo mbovu ya kwamba harakati ni ugomvi, harakati ni fujo, harakati ni jinai, utakuwa unajidanganya sana.
Ni fujo
Huwezi kufanya harakati bila, huwezi kufanya siasa bila harakati. Unaposema unadai haki yako, hiyo ni harakati. Unapoinuka kwenda kutafuta kipato, asubuhi umemwaga mkeo, unakwenda kutafuta kipato, unafanya harakati kukabiliana na njaa, unafanya harakati kukabiliana na umaskini.
maskini.
Mtu pekee ambaye hafanyi harakati ni maiti. Kwanza, ili ujue kwamba harakati sio jinai, nchi imeruhusu kwa mujibu wa sheria uwepo wa taasisi za kianaharakati. Tuna taasisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ni taasisi ya kiharakati ile, inadai haki za binadamu. Tuna taasisi kama THRDC, ni taasisi zile za kupigania haki za binadamu. Sasa kama wanaharakati ungekuwa ni kosa la jinai, kwa nini serikali iruhusu hao wanaharakati waweko nchini bila kuchukuliwa hatua zozote? Kwa hiyo tunahitaji kiongozi mwanaharakati, kwa sababu wanaharakati kote duniani, akina Martin Luther King unaweza ukawataja wengi, akina Malcolm X na wengine wengi, akina Thomas Sankara, ndio wale ambao walisababisha nchi zao zipate haki. Ukimwona mtu anahubiri tu sijui ana harakati, sijui busara, hataki ana harakati, ujue huyo mtu tayari ametoa leseni kwa ukandamizaji uendelee kufanyika kwenye jamii inayomzunguka.
Lakini Madeleka, wanaharakati huwezi kujua kesho chama au nchi itaamka katika hali gani. Watu wanahitaji utulivu.
Kwani mwandishi we, harakati maana yake ni nini? Labda kwa tafsiri yako harakati
Tafasiri ya haraka kuhusiana na harakati ni swala la kutumia nguvu kudai hivyo vitu unavyovidai. Lakini quality ya leadership ambayo watu wanasema Freeman anayo ni swala ya kutumia mazungumzo, consultation ili kufikia huko unakofika. Sasa je, Watanzania wako tayari kupitia njia hiyo ya kutumia nguvu ambayo wewe mgombea wako anaonekana ni mtu wa harakati?
Aha, kama takubaliana na wewe na kama ndivyo ilivyo sahihi kwamba harakati ni kutumia nguvu, wale watu wanaoteka watu, kwa hiyo huwa ni wanaharakati wale.
Nguvu
Deusi Soka yule sikatekwa yule, Alikibao si alishushwa kwenye gari basi mchana kweupe na watu wenye mitutu ya bunduki, kwa hiyo wale ni wanaharakati wale. Kama hiyo ndio tafsiri ya wanaharakati hiyo, basi wanaharakati hawezi kuwa Lissu, mwanaharakati hawezi kuwa Fatuma Karume, wala hawezi kuwa Peter Madeleka, kwa sababu hawana bunduki wala hawajawahi kumteka mtu wala hawajawahi kumuua mtu. Harakati sio kutumia nguvu, harakati ni kutumia hoja kudai haki. Ndio maana Mandela hakuwa na bunduki, huyu nani huyu Martin Luther King hakuwa na jeshi wala hamna popote aliwahi kufanya mapinduzi. Ndio maana nasema kuna haja na nadhani huo ni wajibu wetu sisi sote ambao wengine tunauelewa, wa kuhakikisha watu wanaelewa tafsiri sahihi ya harakati, kwa sababu wakandamizaji wa haki za binadamu wamekwenda kujificha kwenye hiyo tafsiri mbovu ya wanaharakati ili wao waweze kuendelea na ukandamizaji wa haki dhidi ya binadamu.
ya harakati.
Harakati sio vurugu hata siku moja. Lengo la harakati, na ndio maana wanaharakati wote Wamejitolea hata maisha yao kwamba bana, mimi kama nitafungwa sawa tu. Mandela alifungwa miaka 27, alikuwa anadai anapinga ubaguzi wa rangi, alikuwa anafanya harakati dhidi ya ubaguzi wa rangi, akafungwa, akasema sawa, nifungeni. Huyu Lissu kapigwa risasi zaidi ya 30 kwenye mwili wake.
Kupigwa risasi ndio kiwe kigezo kwamba anafaa kuwa mwenyekiti?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nasema hivi, Lissu amefanya harakati nyingi tu. Kwanza harakati za kulinda rasilimali za nchi hii, na ndicho kilichopelekea akapigwa risasi. Lissu amefanya kazi kubwa sana kule Nyamongo, watu wanajua Kahama kule wanafahamu. Hata ukienda mahakamani utakuta rekodi za kazi za Lissu kama kiongozi ambaye alikuwa anapigania rasilimali za nchi hii. Lissu ni kiongozi wa kisiasa. Amepigwa risasi katikati ya hayo ambayo anayaamini. Kwa taarifa yako labda leo nikwambie, Lissu ndio mbunge wa kwanza kuzungumza ndani ya bunge mpaka TANESCO akakata umeme ili Tanzania wasisikie hotuba yake ambayo ilikuwa ina madini.